Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii ngoma mpya ya Diamond Platnumz Naanzaje ina ujumbe mzuri sana kwa ex wake wa zamani, lakini pia ina ujumbe ambao inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond anamaanisha kuhusiana na nyimbo hiyo kuweza kuitoa. Alikuwa ameitoa tu kama bonus, na in fact hakuna mtu alikuwa anafikiria kwamba Diamond pengine angeweza kuweza kutoa ngoma kama hii na kuweza kuzungumza maneno yaliyomo humo ndani. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa kuhusiana na story nzima ya nyimbo yake hiyo mpya, na tunaona ameweza kumzungumzia sana ex wake wa zamani, na nyimbo hii tayari ina jumla ya viewers 500,000 ndani ya masaa 6 tu, ikiwa ina viewers 500,000. Ni rekodi ya aina yake. Lakini tukiangalia ni kwamba ngoma hii imeweza kushutiwa, inawezekana hapa ikawa ni Tanzania, lakini kule nchini Kenya mwanadada Tanashadonna Oketch ameonekana kuipa kisogo ngoma hii, na kiukweli ngoma hii ni kwamba Diamond alivyoitoa pengine tungeweza kuona labda pengine kutungeweza kuona support kubwa sana kutoka kwa Tanashadonna Oketch, lakini yeye Tanashadonna Oketch inaonekana kabisa kwamba ameweza kuikaushia. Tanashadonna ameonekana kuikaushia ngoma hii na kuwa busy na kufanya mambo yake mengine. Sasa aliweza kufuta, kuna picha ambazo aliweza kuzifuta na ilikuwa ni promotion kule Juba, na akaweza kufuta. Na pia baada ya kuposti ngoma hii tunaona hata timu yake imeonekana kutoisupport ngoma hii mpya ya Diamond. Imeonekana kabisa kwamba hawana muda wowote katika ngoma hii mpya ya Diamond. Kwanza kabisa wameonekana kuwa busy na mambo yao wengine, lakini kingine ni kwamba baada ya kutoka Juba inasemekana kwamba ataelekea kule Oman kwa ajili ya show. Kwa hiyo huko nako pia anaenda kupiga pesa. Na kwa sasa hivi tunaona amesharejea pale nchini Kenya na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini tunaona upande wa pili, upande wa mashabiki wa Diamond wanaonekana kuisupport ngoma hii. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ni kwamba hana habari kabisa kwamba ngoma imetoka na wala hataki kabisa kusikia, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kabisa kwamba hamjali kwa lolote lile. Sasa basi ni kwamba Team Zari wameweza kumponda nao pia Diamond ngoma aliyoitoa, na wameweza kusema kwamba ameweza kumuiga Harmonize. Yaani ukiachilia mbali na Tanasha kuiponda ngoma hii na kuipa kisogo, hata nao pia Team Zari wameweza kuipa kisogo ngoma hii ya Diamond. Kwanza wameweza kuweka picha ikimuonyesha Harmonize akiwa na pikipiki, na juu tunaona Diamond akiwa na pikipiki, na ni maeneo yale yale ambayo Diamond aliweza Harmonize ambayo aliweza kufanyia ngoma yake ya, kuna nyimbo fulani hivi ameweza kuitoa Harmonize kipindi cha nyuma. Sasa watu akaandika hapa baba na mtoto kwamba amekopi. Mwingine baba akakopi mtoto. Mwingine but why can't he be original? Aya, mwingine sema kwamba baba akakopi lo, kwani location iko mbinguni asikopi yeye nani? Mwingine akaishua kabisa huyo. Mwingine sema bongo nyoso. Mwingine sema what happened to Zari Queen of Hearts, au sio? Imetokeaje katika mambo ya akaunti ya Zari. Mwingine anasema kwamba kuhusiana na issue ya Hamisa. Okay, issue ya Hamisa Mobetto kuhusiana na kumbloku yule mheshimiwa Jokate. Kwa hiyo tunaona Zari na timu yake wameonekana kutoifurahia ngoma hiyo, na pia wameweza kuipa kisogo na hawana issue yoyote ambayo wanaiweka. Na hata tunaona leo aliweza kuweka picha usiku sana na kuandika Zari mwenyewe anasema I prayed for you, I envisioned you, then you happened.
Kwamba anaweza kumwombea vitu kama hivyo. Sasa sijui anamwombea nani. Aya, sasa watu hapa kwa Zari, you don't belong here, you should be on the front of page of Global Magazine or Miss Universe, you way too outstanding, I salute you, I bow down my lady. Aya, mwingine sema mashallah, you are so amazing, hardworking, intelligent, interesting, fascinating, adorable, loving, caring, understanding, challenging and a go-getter, Lane Mama Rain. Au sio? Yaani kwamba ni mwanamke shupavu katika ufanyaji wake kazi. Na tunaona hakuna mambo ya promotion hapa ya ngoma ya Diamond, tunaona wamekaa kimya na hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kumshtua kuhusiana na issue nzima ya nyimbo mpya ya Diamond. Kwa hiyo nyimbo hii Diamond, kingine ni kwamba ameweza kukosa ndege wawili kwa wakati mmoja. Kwanza kabisa ameweza kumtaja Wema Sepetu ambaye ni mpenzi wake wa kwanza kabisa, na haijulikani ni kwa nini anafanya hivi, lakini ni kwamba ex wake wengine wameonekana kukaa kimya, hata Hamisa Mobetto naye pia ameonekana kukaa kimya. Lakini pia tunaona hata Mama Dangote ameweza kushare na kusema kwamba ni maneno ya Simba, maneno ya Simba kusema kwamba ni Madam Sepetu ambaye alikuwa anaimbwa humu ndani, au sio? Na tukumbuke tu ni kwamba katika wanawake ambao wameimbiwa nyimbo nyingi sana ni Wema Sepetu kipindi kile ambacho Diamond anatoka. Sasa watu wakaja hapa wakasema kwamba mnatafuta nyimbo iende kwa kutumia majina ya watu sasa. Kwamba wanatafuta majina ya watu kwa sababu naona upepo umeisha, sasa inabidi watafute nyimbo, yani majina ya watu kama Wema Sepetu na wengine kibao ili nyimbo iweze kwenda mbali. Lakini tunaona ukiangalia madam pale kutoka 254 hana issue yoyote na kila mtu ameonekana kuwa kimya. Na tunaona kuja kupata viewers wengi hivyo, ni basi tu kuna mashabiki wengi, lakini ili haikutegemewa kwamba angeweza kuchukua muda mrefu hivyo kuweza kufikisha viewers milioni 1. Haya, mwingine sema kwamba mmeona Wema anaanza kupata tako tena mnajirudisha. Sio, akisema kwamba Wema Sepetu baada ya kupata shape kidogo ndo anaanza kujirudisha. Mkisema kabisa yani kwa nini upinge mama? Msimba Day tunapokea, okay. Haya, mwingine anasema kwamba anyway, sawa, Sepetu kumekucha. Wengine wamezidi kuweka pa maoni yao. Kwa hiyo tumeona sio kwa Tanasha tu, hata kwa Zari pia ameweza kuipa kisogo na timu yake wameonekana kuipa kisogo ngoma hii mpya ya Diamond. Hii ikiashiria kabisa kwamba hawana time naye na pia ni kama wameungana kuweza kuipiga kisogo ngoma hii. Pengine ingeweza kwenda mbali, pengine hata Zari angeweza kucomment kwamba ni ngoma kali, lakini ni kwamba imeshindikana. Tanasha naye pia ameonekana kuitolea uvivu na pia kuonekana kuipa kisogo. Yapo mwana kusema nini, dondosha mwana kwa kipo sasa kusubscribe, share, like and comment.